Chato TV Online na Wakunyata Online TV. Nachokusihi kitu kimoja tu, hakikisha una subscribe, una like, una comment kwa mwanafamilia wa Chato TV Online na Wakunyata Online. E bana, leo tumebahatika kukutana na Seco Brand na kuna vitu nataka tuzungumze naye kwa sababu katudoshea ngoma kali inaitwa Doli Doli, iko mjini nasumbua, lakini kuna vitu vingine baadhi nataka tuongea naye kwenye masuala yake ya music na vitu vingi kama hivyo. Eh bana, Seco, mambo vipi?
Da, fresh kaka, inakuwaje?
Harakati.
Da, Mungu anasaidia, Mungu mkubwa.
Naona game unapambana.
Ya, tuna struggle sana, tuna fight ili mradi tufike, tufikishe na ndoto zetu.
Eh bana, kwanza mimi nikubesi kwa chuma kikali ulichokiachia, ngoma nzuri, idea nzuri.
Da, kweli. Ya. Ya.
Why nani aliyoshoot video? Mbona kapiga kichupa kikali sana afu nimeshutiwa kawaida afu video kali. Nani?
Da, mshikaji mmoja anaitwa Mata, director Mata ni mwanangu ya. Na hata producer hiyo ngoma anaitwa KB Kabale, naye pia ni mwanangu, ni producer ambaye alikuwa anasimamiwa na marehemu King Zila.
King Zera.
Godzilla. Kwa baada ya kufariki marehemu King Zila, kwa akamwachia kama ile studio, kwa hiyo ndo yeye anaiendeleza, ndo nimefanya pale.
Eh bana, ngoja kwanza tutoke kwenye masuala kwa music tuje kwenye masuala yako kwa sababu una ukaribu sana na Ambar Ruty na Davi na familia yake of course.
Yeah.
Tumeweza kumtafuta lakini hatujabahatika kumpata. Mimi nikasema nikikutana na Seco Brand kwa sababu ni mwanafamilia, kuna vitu unaweza ukatuambia ambavyo sisi hatuvifahamu, vipo nyuma pazia.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Why juzi tulimwona Ambar Ruty kaposti picha Instagram na kuonyesha kuwa kapigwa. Kwenye comment chini watu wakasema kiki. Wewe kama mwanafamilia wa Ambar Ruty na Davi na familia yake of course, tunahitaji utufafanulie hiki kitu kipo vipi yani?
Mm. Mm. Unajua mimi mwenyewe nilivyoona ile clip ya Amber katika status, kwa sababu ameposti Amber status kama kwenye mida ya saa 6 hivi sikosei ya usiku. Nilivyoiona tu ile clip nikashtuka, maana nikaona anatoka damu nyingi puani huku analia, anadai kwamba na huku kwa mfano yani analia ya, unajua niliona ile clip ameiweka status ya Ambar Ruty mida kama ya saa 6 usiku, nikashtuka nikaona inakuwaje? Au labda drama drama, si unajua ile watu wakishazoea kwamba katika mazingira drama drama washikilia. Nikasema ngoja nimpigie simu. Maana namba ya Ambar Ruty ukipiga kawaida hivi haiti, yani mpaka WhatsApp. Nikampigia WhatsApp call nikawa naona haipokelewi. Nikaona so swala ngoja nimcheki Davili. Na nikamcheki Davili tena naye naona hapokei. Nikahisi kama ingekuwa labda mazingira ya kiki, na imani simu angenipokelea kwa usiku ule pale, kwa sababu ni muda ambao anapost ile clip Ambar Ruty, na ndio muda ambao wenyewe wakawa wanagombana, umeona. Nimepiga sana simu kama mara 4 au mara 5 hivi na imani kwa Davili. Sasa nikahisi labda kwamba kama wamegombana ni issue ambayo ya hasira, mtu kukupokelea simu na kuna katika lile pale station ile pale inakuwa ngumu. Ngoja niwasikilizie kesho labda inakuwaje. Nikasikilizia kesho na nawapigia tena, naona simu hazipatikani. Nikaona da, jambo la serious sana. Anakuja namuona Amber tena akaposti kwamba sijui mtoto bahati mbaya imekuwaje. Ni vitu ambavyo vina challenge sana, ni vitu ambavyo yani vinaumiza sana kichwa. Sasa sijajua, lakini katika post ya Ambar Ruty akaposti caption ambayo amechati sana na Enock Bella. Yani kwamba Enock Bella kama anakuwa anahitaji mapenzi kutoka kwa Ambar Ruty, afu Amber kama ni mtu ambaye anakuwa anaongea bwana ni kitu kigumu mimi na mahusiano yangu nini, kwa hiyo Enock Bella anakuwa labda kama anaforce sana mazingira. Kwa hiyo inawezekana labda ndo chanzo. Siwezi kuongea uongo, labda nimeongea nao no, tangia ile situation imetokea na waacha labda wakaepoa fulani ndo tujaribu kuzungumza hilo swala lao. Sasa sijajua ni chanzo Enock Bella au kuna chanzo kingine, lakini kwamba ule ugomvi wa kweli, kwa sababu wale mimi ndugu zangu, familia, labda ingekuwa mazingira ya kiki tungepangana tu bwana Seco, kuna jambo hili, kuna jambo hili, ningekuwa tunaelewa nini kinachoendelea. Lakini mpaka ikafika stage mwenyewe nikaweka status yangu nikasema da, sipendagi sana mnapokuwa mnagombana kutokana ni watu ambao mimi nawafahamu kiundani, yani wanapendana kweli. Yani wale pale kama mkubwa, yani watu ambao wa fake love, yani wanapendana kweli, yani wako lili katika mahusiano, wanapambana. Ni watu ambao wapambanaji sana, ni watu ambao wana ndoto nyingi sana. Kwa hiyo mazingira ya kugombana ni mazingira ambayo kwanza mimi sipendagi, mpaka hata nikasema kwamba kitu ambacho kimeniumiza sana ni sipendagi wala wagombane kutokana ni watu ambao wana ndoto kubwa, ni watu ambao wanafight mtu na mtu wake. Unajua kitu kikubwa sana mtu na mtu wake wakawa wanafight kupambania maisha yao ni kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo jambo ambalo mimi limenistua mpaka muda huu, lakini sielewi nini chanzo sasa. Chanzo sijui ni Enock Bella au chanzo labda kitu kingine. Unajua huwezi ukamnakili Amber tu kuandika Enock Bella, labda kuna jambo lingine limejificha ndani labda nini, huwezi ukajua sana. Lakini mimi hawakunipokelea simu labda kunieleza kitu chochote, labda kama vipi kuna uwezekano labda nimpigie muda huu hapa David.
Hebu jaribu kumpigia David, nataka tujue, kwa sababu tumeweza kumtafuta sana afu zena hatujapata majibu yote.
Okay, bana. Hatujapata majibu. Okay, poa.
Tujue chanzo ni nini kilichosababisha nyota, kwa sababu imeenda mbali sana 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 sana.
Ngoja nijaribu kumpigia.
Ebana, Seco Brand anajaribu kumpigia David ambaye ni bwana yake na Ambarutty aweze kutuambia ni kipi kilichopelekea ayote akatokea. Tupo live kwenye interview na hiyo ndo simu yake jamani inaita.
Yeah. Oya mto pale.
Seko.
Inakuwaje mzee?
Fresh mwanangu, ni aje?
Ah, Mungu mkubwa niambie.
Fresh sana mwanangu.
Bwana nilivyoona lile tukio ikabidi nikupigie sana simu usiku ule, ila nikaona kama simu haipokelewi, nikaona da labda katika situation hapa hii mwanangu mazingira.
Kweli mwanangu, yaani siku zako nimekuja kuziona jana, sijui
Ah, uliziona jana miskol.
nashughulikia kusubiria hivi kutoka na nini.
Eh bwana, kwanza poleni sana kwa matatizo. Si unajua ila vitu changamoto tu za hapa na pale ni vitu vya kawaida sana. Issue nini bwana?
Kabisa mwanangu. Ah, tatizo tu kuna kala mmoja hivi kajaribu kutuletea ibilisi.
Ah, na ndo wanavyokuaga wakionaga watu leo wanapendana sana kama mkubwa, dakika mwisho wanajifanya kama wanaingilia kati.
Amini mwanangu. Sure bro.
Da, basi baridi maana kutokana na mazingira yale pale nikasema da, basi mshikaji akishakuwa poa nitamcheki atajaribu kunipa detail, lakini kama kuna mshikaji anaamua kaamua kuingilia mahusiano yenu da atakuwa na feli sana kutokana mimi nawajua nyewe vizuri.
Sure mwanangu, shamba sawa.
Haina mama, ila niliona caption, niliona nani katuma caption Instagram na nilio amba kwamba sio Enock Bella sio nini sio nini.
Mipango ya Mungu. Wewe.
Afu unajua tangia kipindi kile ndugu yangu.
Wewe unakumbuka kumbe?
Anakumbuka sasa, mimi sikumbuke vipi na ukanipangaga mwanangu.
Wewe unakumbuka vizuri mwanangu.
Anazingua sana mshikaji, afu anawaharibia sana harakati zenu. Yaani mimi waga spendi, yani unajua nyinyi mkigombanaga mimi mwenyewe waga inaniuma. Ni maana nahisi hata kwenye status jana niliona kama umechungulia umeona hata nilichokuwa nakiandika mwanangu.
Ya kweli.
Kutokana na familia, afu mimi nawajua vizuri. Yaani shote tunajuana kwamba nyiwe mna fight kupitia harakati gani, yani kwamba ni watu wa aina gani. Yani hakuna kitu kizuri kama kuwajua watu wa aina gani. Sasa Enock Bella anakuwa anajifanya inakuwaje?
Shamba nilisema baridi mwanangu, kwa sababu mimi mambo yameisha, najua ingine mpango na Mungu, lakini fresh.
Basi mwanangu, dua mimi nawaombea bwana, kama kuna mazingira amepata matatizo, Mwenyezi Mungu atajalia, atakuwa kila kitu kitakuwa fresh.
Amena.
Haina noma, haina noma ndugu yangu.
Sawa.
Bana, kama ulivyosikia hiyo ni simu ambayo imepigwa kwa bwana yake na Ambarutty David, na ameweza kuweka uhalisia wa kila kitu kuwa kumbe Enock Bella hajaanza jana wala juzi, kumbe ni muda mrefu sana toka anamfuatilia Ambarutty, lakini walikuwa wakijaribu kuyasolve wao kama wana familia, lakini ndio la kutokea lotokea. Sasa Seco, wewe una ukaribu na familia ya Ambarutty, na wewe kama situation kama iliyotokea, una kipi ambacho unaweza ukakaa kushauri kama mwanafamilia?
Yeah. Ah, yani kukaa kuwashauri kama mwanafamilia, unajua wale pale ni watu ambao wanapambana sana kupitia life yao. Japokuwa kuna mistake zilitokea za hapa na pale, jamii na wachukulia watu fulani tofauti, lakini kwa mimi ambao nawajua ni watu wa fulani wako poa sana, ni watu ambao wenye roho sana za kujituma, ni watu ambao watafutaji, ni watu wapambanaji. Kwa wala situation kama hizi hapa zinavyotokea na wanaumia kutokana na wajua vizuri. Sasa cha kuwashauri au cha kukizingatia kwamba wasidili sana na watu ambao wanaingilia mahusiano yao, watafirishana kama hivyo. Sinaona Amber alikuwa na ujauzito umetoka kupitia mtu au kupitia wewe Enock Bella ndo chanzo, kama mwenyewe ulivyomsikia kwamba Enock Bella ndo chanzo. Kwa hiyo ni kitu ambacho labda wangekaa tu wenyewe washamzoea kwamba labda Enock Bella ndo source kubwa ya mahusiano yao, wangekuwa wamempuuzia. Unajua vitu ambavyo vinatokea kwamba mtu akishakuwa source ya mahusiano, kwamba unajua kabisa huyu choko choko kubwa, wewe sisi ndo anafanyaga tunagombana nini, hauna mnampuuzia.